Pack, pack, pack from A-Town City, Q Pack.
From A-Town City, Q-Park. Pop, pop, pop from A-Town City, Q-Park.
Pack, pack, pack from A-Town City, Q Pack. E bana, anasema twende sawa, nikikuficha ni hatari, mistari ndani ya daftari la ticha wa hisabati. Mimi naitwa Mr. JU60 Justin Cookers. Hii hapa ni Impact Nation. Leo niko na mkali noma old school. Kuna story ambazo ulikuwa hujawahi kuzisikia, utazisikia leo hapa, alafu kuna mavitu kinyama utafunguka, au sio? Cha msingi na cha sekondari tunaenda kuanza na ile intro, alafu nikirudi, huyu hapa anaitwa Q Pack.
Impact Nation. Impact Nation. Online Media. Online Media.
Now we back, we back kama kawaida, kama dawa bana. Wakati nakuwa nikiwa mdogo sana, nilikuwa nasikiliza miziki kutoka kwa mabrother zetu ambao wameshafanyaga long time hizo, na mmoja kati yao mabrother ni Q Pack. Inakuwaje bro?
Fresh, mambo vipi?
Fresh eh?
Fresh.
Hivi umepotelea wapi brother?
Nipo downtown. Nipo downtown.
Ah, kweli uonekane lakini.
Nipo, Nipo. Ila ni mbishi za biashara nini? Si unajua tena.
Kweli.
Tunafanya biashara, tunafanya game tumeanza kitambo. Tumeshafanya majambo, mambo kibao. Watu wanajua na Q-Pack sasa hivi imekuwa Don Takuri, man.
Ah, Don Takur.
Yeah.
Sawa. Ngoma yako ya kwanza kabisa kurekodi ilikuwa ni mwaka gani?
Ile ilikuwa ni mwaka 97, hiyo ilikuwa inaitwa Wachezo Gangster. Wachezo Gangster ambao wakati huo nyimbo ya kwanza kabisa kabla ya Wachezo Gangster, Wachezo Gangster ni unazungumzia record, lakini ukizungumzia ile mashow ya A-Town City long time ile kulikuwa na bomb chikiri bomb chikiri bomb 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 chikiri bomb chikiri bomb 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 chikiri bomb chikiri bomb, maniggas wanajua.
Noma, noma.
Yeah.
Hivi kipindi hiyo numbers ya artist ilikuwa ni kubwa kama sasa hivi?
Ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwa wakati ule, ukiangalia kama Cave Disco, Metropole ilikuja baadaye, kulikuwa kuna BOT, kuna Diocese, you know what I'm saying, Diocese. Unaona bana kitambo hicho. Ukija ukirudi mpaka inakuja hii, ilikuja klabu moja ilikuwa inaitwa hapa kati hapa Christ ilikuja baadaye, ndio ilikuwa ni kama naisahau.
Hivi Cresto ilikuwa Mawingu.
Mawingu hizo za mwanzo mwanzo tuko na kina X Blast kipindi hiyo Pass Michael Round, niggas wanachana mbaya. Makundi yalikuwa mengi. Yaani hata nikiyashusha hapa ni kama muendelezo wa family tu.
Sawa, kipindi hiyo wewe ulikuwa kwenye crew ama ulikuwa unafanya mwenyewe kama Pac?
Kwa mwanzoni wakati nilikuwa niko alone kwa wakati ule, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa mwenyewe kama mimi, kwa kufanya game. Kwanza nilikuwa dancer. Zile break dance nini, fanya mashow mengi kipindi hicho. Ilikuwa kuna mashindano ya watu wanaocheza disco miaka hiyo. Kuna baadhi ya watu ambao ni mabrothers, wengine wapo, wengine hawapo duniani, lakini kipindi hicho kulikuwa kuna damu inaitwa Fatuma Chicago. Alikuwa akisimamia chama cha wacheza disco Tanzania, yani kilikuwa kinaitwa TDMA. Kwa kipindi kile mambo yalikuwa mazuri sana. Baada ya kuona tunacheza mziki sana, baadaye mimi nikaanza kuchana kuanzia miaka 94 huko. Wakati ule tulianza kuchana.
Na kipindi hiyo mlikuwa mnacheza disco ngoma gani? Maanake mimi nimekuwa nikisikia Bolingo na Bakurutu.
Bolingo ilikuja baadaye kwa sababu hapo tunazungumzia kipindi hicho tulikuwa tunacheza ngoma za kwanza, tulikuwa tunacheza nani break dance hizi, unaona pop, tulikuwa tunacheza sasa pop, kuna play, wanakuja makundi yale kama kina Snap wale, mpaka inakuja
Snap sasa hao ni wa Tanzania ama ni wa mbele?
hiyo tunazungumzia mbele hiyo, Amerika hiyo.
Okay.
Maana kipindi hicho Madantown yote yani ngoma ilikuwa mpaka zitoke Mamtoni, inakuja LP labda ende Baharia au nani au ni ma DJ wakubwa wakubwa kama wakubwa ambao nao sasa hivi wengine wamiliki media, mfano kama kina Joseph Kusaga wale ndio walikuwa wanatuletea disco la mawingu, inatoka labda movie yote kali ya manigas kipindi kile. Maana mwaka hiyo ukiangalia kipindi cha nyuma watu walituamsha kwenye game, tukizungumzia walianza kuna marehemu Eazy-E ambaye baadaye alikuja kuwa leader wa kundi la NWA akiongoza kina Dr. Dre, MC Ella, MC Ren, you know what I'm saying? Unaona Ice Cube na Dre mwenyewe alikuwa pale kati wakati huo. Kuna kundi kama Public Enemy wakati ule, au walifanya vizuri sana kwenye game miaka ile. Na ukiingia ndani zaidi utakuta kuna makundi kama Young Niggas, unaona? Kuna Daz Effects, kuna Naughty by Nature. Una wakati ule wao ndio walikuwa wanatupa ile amsha amsha.
Sure. Hivi kwa kipindi hiyo mlikuwa mnacheza hizo ngoma za hip hop, pop na nini, mlikuwa mnazipata mnacheza fresh?
Tunazipata tunacheza disco vizuri sana.
Kwa hiyo Bolingo nyie mkucheza.
Bolingo ilikuja baadaye sana wakati wa mwaka 91 huku sasa. 91 ile.
Ndio inakuja kuja tena mtu aliyoamsha bolingo kipindi hiyo, achana kina Nyibo Mawa, achana na kina nani, mfano nani huyu marehemu nani huyu marehemu nani Franco, unaona eh? Anakuja kina Loketo wale Aurlus Mabele naye marehemu sasa hivi. Wa kipindi hicho kuna ile Success Star, unaona eh? Makundi hayo kina Jim Brown wale mpaka sasa hivi Awilo ni long time yule Awilo. So sasa hivi unaona anafanya music nini au sio? Wale ma long time sana.
Sawa. Na kipindi hiyo sasa. Nyie mlikuwa mmebase kwenye hip hop na nini?
Mimi nilikuwa ni hip hop.
Sawa. Nataka kujua kwa sababu uko long time hapa Arusha kwa kipindi hiyo.
Ndio. Ndio.
Ni watu gani walipokea ile tamaduni alafu na mkaanza kuifanya wakawa ni wasanii, umeona eh? Yaani au wewe uliwaona hawa afu na ukaamua kuwafuata, na wapi mlikuwa mnarekodi kipindi hiyo?
Ndio. Kwa kipindi kile kwanza mpaka tuna rekodi, tulikuwa tuna rekodi kwa system ile ya cassette.
Okay.
Unaona eh? Kwa system ya cassette, mtu labda na studio, kunakuwa kuna wale ma brothers ambao wako studio wanajaribu kutushangaa sisi. Kwa sababu kipindi kile mwaka 91 huo kuna mtu mmoja ambaye ndo alikuja kutuonesha kwamba kumbe hichi kitu kinawezekana. Umeona bana? Seli Jabri.
Okay.
Anatoa ngoma yake, mimi nimekaa hivi naona mbona mimi kama nataka kuchana, lakini kutoa kwa sababu unaona ni wa Marekani, Tanzania ni ile inaonekana hawa waenda wazimu tu, wewe utaimba hip hop au utarap kwenye beat, ni kitu ilikuwa kama mshangao fulani.
Yeah.
Ndio namsikia sasa Seli Jabri alidondosha albamu yake moja ile. It was star, it was star, kitu kimenikaa moyoni sasa naamua kukitoa mdomo chini sasa, yo I don't know kusema mengine na unacho choose nataka mic ya umeme, niko na stage na kata madebe yele, kaona it's okay, it's okay, naweza.
No, alikuwa Saleh Jabir yule.
Seli Jabri ndo the first in Tanzania rapper. I respect you brother, much much love Seli Jabri popote alipo.
Na baada sasa ya yeye, nyie mlikuwa mnapataje hizo records? Sababu za mbele mlikuwa mnazipata kwenye LP. Hizi za bongo mlikuwa mnazipataje?
Kwenye play za Bongo kipindi ile alitumia hii kaseti akichukua biti za mtoni alafu anaingiza sauti. Yeye ndo alitupa ile moyo kwamba hichi kitu kinawezekana. Na alitoa album kabisa, iliingia kwenye studio zetu ndogo hizi za tape, maana kipindi kile ilikuwa ni tape.
Okay.
LP ilikuwa ku record, ilikuwa kwa Afrika, yani East Africa. Sasa sana ilikuwa ni mpaka uende Kenya, ambao walishafanya mpaka kina marehemu nani hawa huyu Baraka Mshe na wengineo. Unaona wale Les Wanyika wale ndio walikuwa ukitaka kurekodi mpaka uende kule. Kwa Tanzania lazima ukitaka kurekodi uende ukarekodi Radio Tanzania.
Okay.
Yeah.
Zamani hiyo.
Zamani hiyo.
Kwa hiyo nyie mlikuwa mnapata tape sasa kutoka kwa Saleh, afu mna
Ile tuko tunachukua sasa, inabidi uangalie labda kama umependa biti labda ya Das Effects au umependa biti ya wale mfano watu kama nani, yani tuseme labda MC Hammer au sio, NWA au Public Enemy, unaona eh? Unachukua zile Cypress Hill wale, unachukua biti zao zile, kwa hiyo unaweka double cassette. Hii cassette ya huku inapiga biti, cassette ya huku ina rekodi kwa kutumia tape. Hii sauti ikija ikidabiwa huku mtu akisikia sauti yako imeingia, ilikuwa raha sana wakati ule.
Na mlikuwa mnatumia mic gani sasa kuingiza ili wakati inatoka huku kuja huku inakuwa ina record?
Ile ilikuwa ina mic, yani radio kwa radio.
Sasa nyinyi mlikuwa mnaikaje vocal juu yake?
Yani vocal ilikuwa inapitiaje, kulikuwa sijajua walikuwa wanafanyaje, lakini ilikuwa ni radio, maana kuna zile radio zamani zilikuwa, unajua radio, kuna radio system ya ina kitu kama mic pale.
Yeah.
So unaweka on ile mic ile radio. Lakini unakuwa karibia na ile radio ambayo zote mbili unaingiza sauti.
Sasa nataka nijue kwa experience yako kwa Arusha hapa sasa.
Ndio.
Nani ambaye alipokea ile na akaanza kufanya?
Kwa Arusha wakati ule sasa tuwezi kusema zaidi nani, labda kina nani ndo sisi sasa. Kwa sababu tutapozungumzia miaka hiyo mpaka 97 natoa, ilikuwa show Arusha bado haijaanza. Ila mawingu wanaanza kutuvuta, wakija Klaus kipindi kile wanaitwa Mawingu, kulikuwa kuna Mawingu Disco, unaona eh? Kina Mr. C wale watu wa mwanzo mwanzo, unaona kina Rakim, DJ Rakim wale watu wa mwanzo mwanzo wale ndio walikuwa tukipanda sasa, unakuta labda watu walikuwa wanatoka dawa na kuja huku. Baada ya kina Seli Jabri kulikuwa kuna wagumu weusi asilia. Oya msela, oya. Oya msela, oya kipindi hicho. Wale wakawa wakija huku tukutana kwenye madisco. Baada ya disco kuchezwa watu wanaomba mic. Wanakiwa biti wanachana live. Unaona, kwa hiyo makundi ya mwanzo yanaanza kurekodi kwa Dar es Salaam, naanza Dar es Salaam. Ilikuwa makundi ambayo nakusikia ni Seli Jabri, Wagumu Weusi Asilia, baadaye walikuja nani wa Kwanza Unity, Lakini kwa mtu ambaye alipandisha rap au mimi naona over the top the rap au selling your rap Tanzania ni Mr. Two. Much love Mr. Two Sugu.
Okay.
Lakini kwa Arusha kipindi tunakutana, unajikuta labda makundi ya mwanzo mwanzo kama ni X Blaster, kutana na Q Pack mimi mwenyewe, kuna watu walikuwa wakina JSB hawa, walikuwa Adco Unity, kuna Spark Dog, kuna JCB, you know what I'm saying? Afu wakati huo ulikuwa unakuta kuna kundi kwa kama Fragmento sasa hivi alipo, unaona kuna kundi kama Ganja Unity alipo sasa hivi, kuna Forbad Square hapo sasa hivi, unaona bana, kulikuwa kuna makundi mengi, unaona kulikuwa kuna The Chronic, unaona kuna Sterling alikuwa anaitwa Mr. C naye alikuwa ana represent, kuna Waturutumbi wanazungumzia hiyo tena, rest in peace Fred J, marehemu Fred J.
Kulikuwa kuna Waturutumbi sasa.
Hao ndo walikuwa wanajiita Underground Niggas.
Okay.
Kwa hiyo kipindi ilikuwa ushindani akitoka Underground Niggas, yani ingia Q Pack, bomb chikari bomb nini. Unaona? Hapa niko pembeni yuko Joh Makini hapa, alikuwa na kundi lao Rapture wale.
Okay.
Adboni kipindi
Hivi kumbe Joe naye ni enzi hizo eh? Mwaka gani ulikuwa?
hapo sasa tunakuja miaka 99 kuja huku. Achana na inakupa stories kama my brothers.
Ah. Okay. Sawa sawa.
Yani kila anachofanya kigeuka nyuma Joe huyo hapa. Mwanzo mwisho ya.
Okay. Ndio maana mimi wakati ninakuwa naona River Camp ulikuwa wewe, Q ulikuwa naona mnakaa na kina Joe pamoja na yule brother anaitwa nani yule?
Omega, RB Cool.
Arabi Cool, Omega.
Yeah. No.
Hivi ilikuwaga ni kundi lenu ama ilikuwaga ni maskani tu mnachili?
Yeah. River ilivyoanza ilianza kama family.
Okay.
Kipindi hicho much love Ras Omega anatoka down in South Africa anashuka, tunakutana ile yeah, Q ya nakuelewa mzee, nakuelewa mzee. So unajua zile niggas mnastukiana ile street nini. Nakuelewa mzee, nakuelewa mzee. Baadaye tuka unity. Yeye anadondosha raga, mimi nafanya hip hop.
Okay.
Sasa hip to hip hop, mimi katika zile movement zangu ikawa sasa tuna miti, tulikuwa tuna timu yetu moja inaitwa Fresh ya Unga. Kwa hiyo sasa ilikuwa kama Omega naye ni member wa ile team na mimi ni member wa ile team. Sasa za unity ya mechi zile tunakutana River Camp tukiwa kama River, yani tukiwa kama sasa Fresh ya Unga team. Ushindani ulikuwa mkubwa kipindi kile wa mpira Arusha. Sasa hivi nashangaa we hamna.
Amna.
Kwa hiyo tunapokutana pale tunakaa bana, mbona unafanya, unaona. Baadaye sasa ile mimi nakuwa naibuka River, John naye anakuja, brother, hichi kitu unachofanya mimi nakipenda, nakuelewa bro. Kwa hiyo kwa kila anapo move yule ndio mdogo wangu anakuwa yuko hapo. Mpaka tunakuja tuna unity.
Okay.
Ile okay, tuchukue family sasa. Sio bro nini zile nini. Tuwe family. Sasa mkao tumekutana pale. Anakuja Bonta naye anajiunga River, alikuwa anakaa jirani na River hapo camp yetu. Hapo ukimwangalia kuna Rabi Cool, ukimwangalia kuna Q Park, kuna Rasta Omega, kuna Shabeng, unaona? Kuna Super Rhymes. Wote tuko family sehemu moja, lakini hatujakuwa kundi la kila mtu. Ndio inakuja ile idea, jamani, kwa nini tusiwe kitu kimoja? Ndio mwanzo wa River Camp sasa.
Okay.
Na ndio watu wa mwanzo mwanzo kuitangaza River sasa, ndio Q Park Don't Cool.
This is Top Urban Show. Only and only here. Impact Nation. Impact Nation. Subscribe now. Impact Nation. Impact Nation. Online Media. Online Media.